Kudhulumu ni Sofia Amiri Mrisho. Kwa maana tunaomba kama wana nani serikali yetu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kama atapata hizi habari aweze kutuingilia kati. Hili swala limekuwa la muda mrefu ambalo ni dhuluma iko wazi na kuna rushwa nyingi inaonekana inatendeka hapa mahakamani, kwamba sisi tunavyohudhuria ndo tunaona jinsi gani tunapata tabu, tunasumbuliwa na watu waliopewa mamlaka na serikali ambao ni mahakimu na watu wao wengine. Tunaona kabisa wana interest fulani ambao wameipata. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kutusaidia katika hili. Mimi naona siongee sana.
Mrisho Masaki kwamba wanagombania uuzwaji wa kiwanja namba 108 Port Access Road katika manispaa ya Temeke, Dar es Salaam, ambacho ni sehemu ya mirathi namba 167 ya mwaka 2006, kwamba uuzwaji huo umegubikwa na mazingira ya sintofahamu. Kwa hiyo wanataka tumeleta maombi ya kuzuia chochote kisifanyike kwenye eneo la mgogoro kwenye mali hiyo mpaka pale mahakama itakaposikiliza maombi ya msingi yaliyoko hapa mahakamani ambayo ni ya kutengua msimamizi wa mirathi ambaye amekwenda kinyume na taratibu za kisheria.
Na kwa taarifa ambayo mnayo, labda au maamuzi ya hilo eneo litakuwa fanyike lini na msimamizi wa mirathi ambaye atasababisha hayo ni nani?
Wasimamizi wa mirathi wako wanne, mmoja amekwisha kutangulia mbele za haki, waliobaki ni watatu, lakini mmoja ambaye amehusika kwenye sintofahamu hii ya uuzwaji ni Sofia Amiri Mrisho.
Na wengine?
Wengine hawana shida, Hawana shida.
Majina yao.
Mrisho Amiri Mrisho, na Hadija Amiri Mrisho.
Mrisho Amiri Mrisho Hadija Amiri Mrisho.
Kama tutakuwa bado tunaangalia.
Sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.